TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kama mtu suna ikiangukia Jumamosi akiiacha, ushahidi ni hadithi ya Mtume. Hii hadithi kila siku na kusomeeni, mbona mwasomei? Sikilizeni hadithi. Man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu lahu khairan min, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa bora kuliko kile alichokiacha. Niko msikitini, wallahi na uona kuelezeni, niko kwenye mimbar na hapa na kiapo, nilimpelekea doktor, hapana sheikh, doktor, hiyo hadithi. Unasikia vile ninaambia Sheikh Swale ikishafika yupo Sheikh Swale, kumbuka vimi semagi uongo, tuko msikiti wa Ijumaa. Doktor alisema ati mimi namlaumu Nasruddin Albani, yeye alipoiona hiyo hadithi, kwa nini hakutunukulia akatuwekea hivi vitabu? Ndiyo dalili yake ya kupinga masala ya kufunga Jumamosi. Hakuwa na jibu lingine ila hilo doktor. Sasa mashekhe, huyo alizungumza huko Chibindizi, yeye ni katika wale kusoma Madina, ameshaingia mkulia hivi kila siku repeshaji. Wenzako akija ye leo, ye wiki nyingine mada kama nne iko na isheke, anarudi anafika huko anafutu masala. Mada za shuleni hajaweza zote kwenye mtihani, anakuja kufutu masala. Mwingine amekwenda ana miaka hii miwili, angali katika shuga ile kole ya vidudu kule. Kama unatoka huko hujui Kiarabu, unafundisha na watoto wadogo miaka hii mitatu Kiarabu, utakuzungumza na anta huwa thalatha arbaa, ili kuelewana na mwalimu. Na yeye anatuambia wazi, anasema mzee, mbona unavaa picha? Aseme si tunasikia kule kwa kina Abubakar Jazairi masala ya picha ina tofauti. Wewe hujaingia shuleni, unaenda msikitini ukasikia mawaidha Kiarabu cha shule cha msikitini. Sheikh anazungumza Kiarabu msikitini, sio kama uko ni Sheikh Yusufu anafasiri na Waarabu anafasiriwa mkiarabu. Sasa wewe utaingia msikitini kweli Kiarabu cha mwalimu hujasikia atakufundisha kutablo, ukasikia Kiarabu cha darasa. Inna lillah. Twendeni tutafika. Hivi nishasema sitaki mtu yoyote aniulize msikitini masuala ya Jumamosi. Qad ballaghtu, qad ballaghtu, qad ballaghtu. Hakuna wahi mwingine utateremka sasa uje kubatilisha yale mtume kisha yasema. Qad inqata'a alwahi min as-samaa, wahi umekoma kutoka mbinguni. Waseni kule wakija na mashakosha kuja kudanganyeni. Kila mwaka wanatujana mtindo mpya wa Amerika. Huyu mwaka wamekuja na mtindo wa kuvaa tukola twa umu. Mlishaona tena kwa uwanjani. Kwenda kuwapokea mtu unaona haya kola tule tungo twa kubana titusuruali tukaptula demi tablighi tunafika huko to tunaishia huko juu ya magoti. Ndio jina lake. Naam, jamaa natujua. Nilikuwa najua kama labda unasema wasemea uongo. Jazakallahu khair Sheikh. Na nishaelezeni kwamba mkimsikia shekhe yoyote anataka kujadili na mimi masala ya Jumamosi, mimi nakosoa mbele yenu, muwakilisheni Shekhe Isa asinipotezee wakati. Hao wanafunzi hata nikifa leo hakuna mtu anaweza kuwadadisi wallahi na kuwapeni kuhusu masala ya Jumamosi, hata aje doktor mwenye cheo kuliko cha Mtume. Nasruddin ni Sheikh al-Islam muhaddith. Leo kuna mashekhe wa doktor wana vyeo.
Kuliko vya kina Imam Shafi rahimahullah. Hiyo masala sitaki tena. Mtu mmoja ndio wewe unajua kila kilio au kila kikao watu wote wenyewe wanampenda Sheikh Yusufu duniani ni wengi sana. Hawakumbuki hili jambo. Sheikh hawajaniteta mbasi kilioni fasi yoyote habari zikose kunifikia. Soma msikiti wa Ijumaa, swala alfajiri, wakisha swali watoke nje watete saa 6, kabla ya saa 6 nitakuja kuswali ya dhuhuri, nishakuwa na habari. Usimwagi kuku fasi, usimwagi mchele fasi kuku ziko. Ha? Na mlango wa toba uko maftuh. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, siku Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Hivi nazungumza huko wazi. Akasema Sufiani rawi alhadithi min qibali Sham. Ukiwa Madina hivi, yani magharibi ya Madina ni Sham, ndio magharibi. Mmeshasikia upana huyo mlango Sheikh? Hata toba hiyo amwe watu wa dunia nzima itaenda pamoja, haitasukumana miaka 70 Itasukumana. Nielezeni Burundi hapa tutaenda province gani? Province gani tutasafiri wiki nzima? Iko? Hakuna, wiki tu. Sasa hiyo mwenda kwa farasi miaka 40 au 70 kuvuka upana wa mlango wa pepo. Tayib. Akaendelea Mtume kuwazungumza. Ule Mtume alipofika hapo ndio Sufiani anawaambia yule ule Zir ule tabia, akamwambia hal sami'tahu yadhkuru shay'an fil hawa? Hawa watu jamani, juhudi yao ndio tufikishia dini. Sikia ulizo, anamuuliza swahaba, tabi'i anamuuliza swahaba baada ya mazungumzo kukomea hapo, akamwambia hal sami'tahu yadhkuru shay'an fil hawa, hivi ulimsikia anasema chochote kuhusu mapenzi? Sikilizeni hapa Waislamu, hapa ni pazito. Waislamu wengi tuko hivyo, hata si wanafunzi. Sikitiko, hata si wanafunzi. Tuna marafiki wameoza, unatembea naye anamkebei hata shekhe wako. Tena tizameni watu wengi wenye kumkebesha na kumkana Sheikh Yusuf. Surati al-Fatiha ajui kuisoma vizuri. Kuna mmoja alitukana kiumbo kinguruwe, nikamsikia siku moja anamkaribisha kwenye mahfal, anasoma alhaqu mutakathur. Mimi mwenyewe anasoma alhaqum, hakum ni hau Umujuju. Anabadilisha mambo ya, anabadilisha maana ya Qur'an, ni hurufi ya mapafu. Alha alha ha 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 alhaakumut takathur. Alha imetoka katika kitendo alha, imekupumbazeni. Kum nyinyi, imekupumbazeni nyinyi Waislamu. Idhamir yarju ilaikum mukhatabun wa humul muslimun, wanaosemezwa Waislamu. Wale wote wenye kunchafua sana muwe mnawatizama, ima suruali nafyagia chini au kidevu machi nili na mke wake, au mvuta sigara mzuri, hata wembe ukimkata damu inatoka inanuka sigara, ameoza kwa kuvuta sigara.
Mwenyezi Mungu atunusuru. Tayib, hivi ulimsikia Mtume ule na Niziri anamuuliza Sufyan rawi alhadith, ulimsikia anataja chochote kuhusu mapenzi, watu kupendana? Akasema naam, kunna ma'ahu fi safar fanadahu arabiyu bisautin lahu jahwara. Bedui mmoja akamwita Mtume kwa sauti ina mizeze, Muhammad. Mnasikia sauti? Sikieni tofauti ya mizeze na bila mizeze. Muhammadi, Muhammadi, mizeze hiyo ndio nasema Kiswahili. Unasikia ile mizeze haisikiliziki vizuri eh? Mpaka hata kuadhini wanataka kuadhini hivyo hivyo, wanatia mizeze kwenye adhana. Allah Akbar, Allah, inna lillah. Na akamwita Mtume kwa sauti yenye mizeze. Mtume akaitika nahwa sauti, mfano wa sauti yake, hau, chukua. Ule bedui alipomsogelea Mtume, huyu sahaba anasema qultu, nikamwambia ughdud sautu, ughdud sauta, teremsha sauti yako. Alam ta'lam annaka inda rasulillah, aujui kama uko mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Waqad nuhita an hadha, na umekatazwa hilo jambo. Kakatazwa wapi? Na Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Suratul Hujurat. Mungu amekataza watu kuinua sauti zao mbele ya sauti ya mtume. Hivi sasa mtume hayuko, wasendi watu pale mbele ya msikiti, hadithi ya mtume iko inasomwa, wanainua masauti yao kuliko sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa al-Arabu, mabedui, watu wa mashambani, watu wa majangwani, ni watu wakavu sana. Walimsumbua mtume. Hata mimi nishahisi rehe ya machungu ya watu wa milimani. Na waka na ahadi nao Sheikh, kuna sana hata kulia sema Muhammad kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu wallahi amrehemu, alikuwa na subira kweli. Sikia vile lilijibu likavu, la aghdud, na aghdud, siteremshi sauti. La. Pale pale ule bedui ndio Sufyan anasema, akamuuliza mtume ulizo. Hapa ndio nimelenga kwa ile sherehe yangu, wanafunzi lazima tuchunguzane, tutizamane undani wetu. Kuna watu hawaji katika kundi la kutusarambaratisha, tuwajue. Mtu mtambuzi ishara inamtosheleza mtu mtambuzi. Tayib. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, rajulun Yuhibbu qauman wa lam yarahum. Ule bedu akamuuliza Mtume, ule alipiga sauti kelele ya mizezi, Mtume, hebu nauliza suala, niambie mtu anawapenda watu kabla hajawaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyama. Allahu akbar. Mtu atakuwa na wale anayewapenda siku ya Kiyama. Ukimpenda Karuni utakuwa naye, ukimpenda Bob Marley utakuwa naye, ukimpenda Ibilisi utakuwa naye. Manyumba ya Uislamu wengi, Ramadhani inataka kuendelea, inataka kuingia. Niwaambie mapema, manyumba ya Waislamu kulia ndani yake miziki. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusikia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mungu akuwezesheni insha Allah na atupe uzima, mswalie Ijumaa hii katika msikiti wa Ijumaa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume akamjibu ule Arabi au Bedui, mtu wa jangwani, akamwambia mtu atakuwa na wale anayewapenda siku ya Kiyama. Zikaja riwayati za hadithi zingine, hapo itabidi tusimame kidogo, kuna sharehe, kwa sababu haya yametupata sana. Almar'u ala dini khalili, mtu hufata mwenendo na tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu ni nani atemfanya rafiki. Kaja katika hadithi sahihi ya Mtume ya Rabbi. Kuna nafasi nahudhuria kushareza baadhi ya wanafunzi, naona haya, tunakuja na tunakaa na watu tunakula nao pamoja, walima, amevaa hereni moja, alikata suruali mguu moja ina misumeno suruali yake, mwingine amevaa bangili kumkono kama mwanamke, mwingine nywele huku shokola hizi nyeusi, Bob Marley King sijui nani, mimi mnawajua zaidi kuliko mimi. Hawa watachana mifuko yetu haya, hata kutoa mawaidha unaogopa shehe, wanatuchonganisha. Iko siku moja tulikuwa nakumbuka ni barabara ya nakumbuka barabara ya 5 zamani, hii sehemu za Ndangwa Ndangwa. Bahati tulikuwa na mufti sabiq, mufti wetu wa zamani Sheikh Abubakari Ali, yeye ndo akazungumza. Wanamwambia ule kijana mwanafunzi sikia madarasa, unatuta tumashega ni hapa. Hutu tumashega tulikuwa tunavunja sisi, mimi ndio tunavunjaga mimi. Anasema nini? Yeye anafungua pepo. Nikasema Mungu amenisaidia leo, bora amezungumza mimi adui yao. Ni vigumu Waswahili wa Buyenzi walale bila kumtaja Sheikh Yusuf, ni vigumu. Sikugusia yale mambo yao Sheikh. Hivi mfaileni mmoja hapo kwa anatafuna meno, mkata suruali naye anaona raha. Mtoka Saudia na fatwa za uongo hajasoma hayo masala ina khilafu. Utajua khilafu, unajua kusoma kitabu hata hujakifungua ujue masala iko wapi, unajua khilafu we. Tayib. Kwa hivyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tumalizie hadithi ya Mtume, la tusahib illa mu'minan wala yaakulu Ta'amaka illa taqi. Mtume anasema usirafikiani ila na mwaminifu, wala asili chakula chako ila mtu mcha Mungu. Unamkaribisha mvaireni, mkata suruali, yuko ana mega tonge na wale wana matonge shehe. Wali tonge kufanya hivi alitakubali mpaka mkono ubaki hivi. Piga. Anaushambulia kweli. Huu sana mdogo mdogo. Akisema mara mbili mnatupa. Eta kangine. Ule wali uko na mlani aseme la, kama Mungu angenitisha niwe chakula aungenila we tariku swala. Tariku salati mal'un fi Taurati wal Injili wal Quran. Mwenye kuacha swala amelaaniwa katika Taurati na Injili na Quran. Mwacha swala. Na Waislamu, hapa ndipo tutaungia sherehe ndogo kuhusu marafiki wabaya. Kuna mlango mzima, kuna mlango mzima, aya zake na hadithi zake. Alafu tuingie katika visa viwili insha Allah, ndio vitakuwa vya kesho, msikiti wa barabara ya pili. Tayib, natruku nafasan lil asila sualaini au thalatha. Nikakusomeni aya kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Zile nadwa za vile kuniweka mimi nitakuwa kama vile mwanafunzi. Mimi nishazoea kupanua, unanibana na niwekea muda hivi. Kama hivi ya zamani. Mpaka mtu atabakhuru katika masala Sheikh. Unasikia vile anasema halitupati ila Mwenyezi Mungu atuandikie. Kuna baadhi ya watu wengi nafikiri unawajua, wale kama bado wako anazungumza, kinge nakuja anaruka sema eva huyu Mungu kama sikufanya hivi, sasa hizi umeshavunjika. Shekhe, Mungu akutaka ikugonge. Au tunasikia hapo ningeshangaa kidogo maiti saa hizi. Shekhe, alitupati ila lile Mungu aliyetuandikia. Nikaonesha hata mfano kama ulikuwa umefuata vizuri. Mtume alichora triangle hivi chini, triangle. Akatia mstari hapo, unaanzia pa mwanzo wa triangle unatoka nje naye. Amesema watu waovu. Na Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
متوفيك ورافعك إلي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. طيب، نبدأ بالقارئ. يأتي القارئ. نعم، خذ المصحف واتل علينا إن شاء الله من قوله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن حولكم من الأعراب وممن حولكم من الأعراب منافقون. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم.
Pako madda ya haraka mbili, an-nifaq alifu kwenye nifaq.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا.